Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera kuzindua chanjo hii ambayo ni chanjo kwa ajili ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana wanaanzia umri wa miaka 9 mpaka 14. Kwa leo tunafanya uzinduzi huu kimkoa kwa kuwa zoezi hili linaendelea nchi nzima na wilaya zetu zote za mkoa wa Mbeya, shughuli hii inaendelea kwa wasichana wote wenye umri kama wa kwenu kwa ajili ya kuhakikisha tunawalinda kiafya. Na la pili, sisi kama mkoa tukishirikiana na Wizara ya Afya, chanjo hii zaidi ya 10 sasa zimetolewa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni mojawapo maalum kwa sababu ya ongezeko kubwa la saratani ya mlango wa kizazi. Na dozi hii itatolewa mara moja, tofauti na hapo awali ambapo ilikuwa mtu anapata dozi zaidi ya moja ili uweze kujikinga na saratani ya mlango wa uzazi. Kwa hiyo dunia imekuwa, teknolojia imekuwa, imetengenezwa dozi moja ambayo ukipata mara moja kwenye maisha yako yote sasa unakuwa umejikinga na changamoto hii. Na nishukuru wataalamu walioanza kutoa mafunzo vizuri na elimu kwamba kwa nini chanjo hii na kwa nini wasichana na kwa nini wa umri huu. Lakini pili, zoezi hili litafanyika kwa siku 5 ndani ya mkoa wa Mbeya. Tutaanza leo tarehe 22 na tutaendelea kwenye vituo vyetu vya afya mpaka wa Disemba mwaka huu, lakini kikampeni itakuwa kampeni ya siku 5. Tuna timu kubwa ya wataalamu wa afya kwenye eneo hili la chanjo zaidi ya 465 wamegawanyika katika wilaya zote hizi na halmashauri zote za wilaya za mkoa wa Mbeya kuhakikisha watoto wetu wadogo zetu mnapata chanjo hii kwa ajili ya taifa endelevu la Tanzania. Kwa mwaka huwa tunapata changamoto ya saratani zaidi ya watu 10,000 kila mwaka, na zaidi ya 90% ni saratani ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa kwa nini serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejikita kuhakikisha inawalinda watoto wa kike wenye umri huu, kwa kuwa nyinyi ndio mtakaozalisha taifa. Sasa kama 90% inasababishwa na saratani ya shingo ya uzazi, ni tuna kila sababu ya kuweka umuhimu hapo na kuweka msisitizo na kuonyesha userious kama mnavyokuwa serious wakati wa maandalizi ya mitihani, na sisi tunaweka serious kuhakikisha afya zenu zinakuwa salama kwa ajili ya kuhakikisha jamii yetu inajikinga na tatizo hili. Na pia tusaidiane kutoa elimu hii kuepukana na mila potofu au dhana potofu zinazokuzwa hasa kipindi tunapotoa chanjo. Wakati wa polio yalisemwa mengine, sasa na wakati huu nayo hayataacha kusemwa. Sasa tusaidiane kuwaelimisha watoto wetu na wazazi wao juu ya umuhimu wa chanjo hii na tuepukane na dhana potofu ambazo zinasambazwa. Toa chanjo hii kwa wasichana 180,000 na zaidi kidogo, kuhakikisha tunafikia rika hili la miaka 9 mpaka 14. Hivyo nyinyi ni miongoni mwa rika hilo, na kwa kuwa taifa limejiandaa kuhakikisha mnakuwa salama, ndiyo maana ya chanjo hii inatolewa bure.